Unaposema kuona katika neno, Luka 8:10 pale tulisoma jana. Kwa hiyo ukiniuliza maana yake, maana ni ufunuo wa uweza wa Roho ambao unaweza kuona siri zilizo katika lile neno. Sasa labda watu wanaweza kauliza, sasa tunawezaje? Kwa namna gani? Nadhani watu wanakuwa wanataka kujua
Hilo ndo haswa kwamba tunawezaje. Ndio.
tunawezaje. Jambo la kwanza, lazima ulisikie lile neno, lisikie lile neno au ulisome, kisha uliamini na kulitunza lile neno. Hapo unafanya lile neno kuwa roho. Kwa hiyo lenyewe ndio linakufanya kuona, linakubadilisha. We kazi yako ni kulisikia au kulisoma na kulitunza na kulitafakari. Lile neno lenyewe linabadilika. Hii inafanyika nini? Linafanya lile neno kuwa taa. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Sasa uwezo ukawa na taa wakati una neno. Kwa hiyo unapolipata lenyewe linakuwa taa lenyewe. Ni kama ambavyo taa ikiwa mahala wewe ukibonyeza tu inawaka yenyewe. Unapobonyeza mahala inawaka, ndio kazi yake. Inasubiri kubonyezwa, unasubiri tu kubonyeza ile button. Kwa hiyo neno nalo unasubiri kulisoma, kulisikia na kuliamini. Unapolisoma na kulisikia na kuliamini, lenyewe linafanyika kuwa taa. Ni kama hapo unaona, unaweza ukaniuliza swali. Sasa unaponiuliza swali, huku ndani ile taa yenyewe inaniletea andiko la kusoma. Yaani ukiniuliza tu lile swali, huku ndani nasikia pa kusoma ni wapi. Hata mimi ukiniuliza unawezaje, ni kwa sababu liko huku kama taa, linanimulikia, linaweza. Na ni mara nyingi watu wananiambia, wananiambia kuhani, mara nyingi tumekuona hata ukihubiri kanisani. Mimi naweza nikahubiri dakika 40, sijaenda kusoma Biblia, sijaenda kuchungulia wapi pa kusoma. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hiyo neema, kwa sababu nimelisoma, nimeliamini, nimelisikia, nimelitafakari, limefanyika taa ndani. Kwa hiyo cha kwanza ni hilo, unapolisoma, unapoliamini, unapolitafakari, linafanyika kuwa taa. Lakini jambo la pili, kuwa na ushirika na Roho. Unapokuwa na ushirika na Roho, Roho mwenyewe analifunua lile neno, kwa sababu yeye ni mwalimu, analifunua lile neno. Kwa hiyo haya maeneo mawili ndio yanakupa kuona katika lile neno. Neno mwenyewe, neno lenyewe unapokuwa nalo na kulitafakari na kuliamini, pamoja na Roho Mtakatifu. Ushahidi utasoma Yoeli 2:28.
Yoeli 2 mstari wa 28 nasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Ukisoma hilo neno lote huko ni kuona, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye, au kwa mitume peke yao, au kwa manabii peke yao, au kwa makuhani peke yao?
Mwili. Hapana, ni wenye mwili wote. Hapana. Hapana.
Ndiyo maana hata ile vision yetu 2026 ni mwaka wa utimilifu wa nini?
Wa maono.
Wa maono. Sasa watu hawataki kuona na hawataki kujifunza, na hiyo tutaenda kuiona. Kuona ni kwa watu wote, kwa sababu roho inamiminwa kwa watu wote, neno wamepewa watu wote. Sasa akisema anamimina roho kwa wote wenye mwili, anasema pale wazee wenu wataota ndoto.
Ndoto.
Ndoto ni nini? Ndoto ni kuona. Unaweza kuona katika ndoto baada ya roho kumiminwa. Ndio maana nikasema maono ni ufunuo wa roho. Unaona hawa watu, rudia hapo uone, nafikiri watazamaji wetu watatuelewa tu vizuri. Rudia hilo neno.
Yoeli 2 mstari wa 28.
Ndio.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Anamimina roho yake kwa wote wenye mwili, wote, sio mmoja, wote wenye mwili, wote wote.
Wenye mwili. Mwili.
Yaani nataka hiyo ndio mtu msikilizaji wetu hatuelewe. Inamimina roho kwa wote wenye mwili, wote. Hii ina maana gani? Kama ambavyo Yesu alikuja kuokoa watu wote, Yesu alikuja kufungua watu wote, Yesu alikuja kusamehe watu wote.
Kadhalika na Roho wa Yesu wanapewa watu wote. Ehe, wakipewa nini kinatokea? Naendelea hapo. Ehe.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Wana watatabiri. Kutabiri maana yake ni nini? Mtu anavyoona vitu katika roho na ana declare. Ukisikia unabii ndio hiyo. Anatabiri vitu ambavyo wengine hawaoni. Baada ya kuona katika roho. Ehe.
Wazee wenu wataota ndoto.
Wanaanza kuona ndoto. Ni kuona, nimeona anakimbizwa, nimeona anahubiri, nimeona anaombea wagonjwa kule ni kuona. Watu wanadharau kuona katika roho. Na mimi nakwambia watu wote wanaoona wamefanikiwa mambo katika mwili wanayaona katika roho. Maono yanatokana katika roho. Kwa hiyo unapokuwa umemiminua ile roho unaweza kuona katika neno. Kwa hiyo unaona watu wanatabiri. Ehe, endelea.
Na vijana wenu wataona maono.
Amesema wachungaji au vijana wenu?
Vijana.
Wachungaji au vijana?
Vijana.
Vijana. Kwa ametaja wazee, ametaja na vijana wataona maono. Kwa hiyo ninaposema 2026 ni utimilifu wa maono, na warejesha watu wote wenye roho na waamsha. Ibilisi amewablind watu, wanasubiri kuona wanavyoona wenzao. Lakini amesema vijana wenu wataona maono. Analoliona Zaituni silo analoliona Fredi. Analoliona Fredi si analoliona Yona. Analoliona Yona si analoliona Michael. Wataona maono baada ya roho kumiminwa. Kwa hiyo ndani ya lile neno maono yako nayaona kutokana na roho ulionayo, the spirit of discernment. Ile roho ulionayo inaweza kupambanua. Sasa watu wanaposhindwa kupambanua au wanakoishia kupambanua, wanataka na wengine waishie pale pale. Hiyo haiwezekani. Na ndio maana hata katika utumishi unamuona kila mtumishi ana accelerate kutokana na level yake ya roho na ushirika wake na roho na uwezo wake wa neno. Kwa hiyo eneo la pili linalotupa kuona katika roho ni namna ambavyo mtu amemiminiwa nini? Roho. Yule mtu anakuwa amejazwa roho. Yule mtu anakuwa na ushirika na yule roho. Kwa hiyo naona hizo ni sehemu mbili. Hebu ukishaingia hapo kuna mambo yanafuata. Ukiona, ukisikia, ukisoma, ukipata roho, ni kitu gani kinatokea sasa? Ndipo unatakiwa kuanza kutendea kazi. Tunapata wapi? Tunapata kwenye Yakobo 1:22.
Yakobo 1:22 inasema.
Inasemaje?
Lakini iweni watendaji wa neno.
Lakini iweni watendaji wa neno. Ehe.
Wala si wasikiaji tu.
Hapo ndio shida. Kuna watu wanasikia, wengine wakisikia wanabeza. Wengine wakisikia wanapita. Lakini kuna wengine wanasikia, wana meditate, wanatafakari, wanaombea na wanatenda. Hao ndio wanaona matokeo ya neno. Watu wengi sana wanasikia, lakini wamekuwa wasikiaji tu.
Hatari sana.
Wamekuwa wasikiaji. Hayo tumeyasikia sana. Tulisikia wazee wetu wanahubiri. Tulisikia kina mzee wetu kina mzee Korora wanahubiri. Tumesikia mitume wetu kina Mwamposa wanahubiri. Tumesikia wazee wetu kina Jodevi wanahubiri. Tumewasikia, wanasikia tu. Ni shida ya watu. Neno linasema ukisha lisikia tendea neno. Hiyo ndio mbegu. Nimesema mbegu, ukipata mbegu usipoipanda haioti.
Kabisa.
Sasa tenda, kutenda ni nini? Lazima ulime, utoe nyasi, upande. Anasema sikia na tendea kazi. Sasa unaweza ukasema ehe, Yesu alizungumza nini kuhusu eneo hili? Twende kwenye Mathayo 7 mstari wa 24.
Mathayo 7 mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya.
Ehe. Ehe. Subiri. Unasikia na kufanya. Unafanyaje? Kama ulivyoona. Ndio pale umesema kuna mtu anaanzisha kanisa. Hapana. Kuna mtu anaiendea huduma kama alivyoona. Neno limesema enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mtu anaenda na agizo, haanzishi kanisa jipya.
Kanisa ni moja. Location na wito ndio natambulisha kusanyiko, lakini kanisa ni moja. Ndio maana akasema imani moja, tumaini moja, roho mmoja, ubatizo mmoja. Kwa nini unaitwa mmoja? Kwa sababu wote tunapokea neno la Kristo na wote tunabatizwa kwa jina la Kristo. No matter uko Smyrna, no matter uko Efeso, no matter umepewa neno la Assemblies la kukusanya, no matter umepewa neno la toba, no matter umepewa neno la kufufua watu warudie kwenye uzima, no matter umepewa neno la kufungua ambalo ni Efatha, lakini wote tunabatizwa kwa jina moja na wote tunakuwa na imani moja katika Kristo Yesu na wote tunajazwa roho moja aliyoachwa na Yesu. Hilo ndio kanisa moja. Location haiwezi kuleta difference. Utambulisho hauwezi kuleta difference. Huwezi ukaniambia roho anayepokelewa na watu waliopewa neno la ufufuo na uzima, jinsi wanavyofufua misukule, huwezi ukaniambia roho yule ni tofauti na waliopewa wanaofungua waliofungwa. The same spirit, the same gift, the same power, the same Jesus.